Enda supa pookin. Mheshimiwa Rais, nataka nichukue nafasi hii mimi pia nishukuru kwa kazi mzuri ambayo umefanyia sisi kama watu ya Narok. Nataka nikushukuru sana. Huyu rafiki yetu Ololtua alikuwa amehangaika hapo kidogo, na wewe Mheshimiwa Rais ukaona ni sawa awe pia akikuangalilia hapo kazi yako. Nataka nikushukuru. Ololtua ni mtu yetu na tunajua ya kwamba among the many things yenye ataundia hii serikali ni moja ya yale leo ambayo ulilaunch hapa, Your Excellency, hii Utalii College. Sisi watu ya Narok, unajua sisi ndio tunachunga hii wanyama iko hapa chini, na ukiingia hapo chini, wale watu ambao wanafanya kazi huko almost 60-70% sio wakaaji wa Narok, kwa sababu sisi hatukuwa tumepata nafasi ya kusomea hizi vitu yenye inafanyika hapa. Ile kazi yetu tu labda, Your Excellency, ni ile kidogo kidogo ya kuchunga, lakini saa hii tukiwa na hii Utalii College hapa, wananchi wa Narok watapeleka watoto yao kwa hii college, na tunajua from next year tutakuwa na watoto wetu wakichunga ama wakifanya kazi huko mahoteli, wakitoa ile pesa ya kusaidia hapa nyumbani. Your Excellency, pia mimi kama wengine tunajua ya kwamba wewe unapambana na mashida mingi Kenya hii, but we know you will get time kuja kuangalia maslahi yetu kama wakaaji wa Narok. Ninajua pia utakuja ukitembea hii kaunti yetu kwa minajili ya maendeleo, na tunajua utakuja very soon, lakini wakati unapanga hivyo, mimi pia nataka nitoe sauti yangu kama vile wengine wamesema kwamba sisi wakaaji wa kutoka Ugwethe mpaka huko Emurua Dikirr, wakati tunaenda kaunti yetu Narok, tunazunguka kwingi sana. Tunaenda sijui Keroka, which is in Kisii, tunaenda Nyamira, tunaenda Bomet. By the time tunafika Narok ambayo tunaenda kwa huduma ya county, Your Excellency, tumezunguka sana, tumemaliza pesa mingi. Na venye wengine wamesema, dunga hii barabara kutoka hapa chini Enosaen, kutoka huko chini ikuje Kilgoris, iingie Emurua Dikirr, iende Marti, iende Mulot. Hiyo ndio barabara, Your Excellency, yenye hawa wananchi wakitaka kwenda Narok wanaenda straight mpaka huko. Your Excellency, pia na hii ni shida yenye tunashare na Mheshimiwa Julius Sunkuli. Hii barabara ya Gorgor, Mheshimiwa Rais, hii barabara ya Gorgor kukuja mpaka Njibiship ikuje Shartuka. Hiyo ukiunganisha it's only around 15 kilometers, Your Excellency. Hiyo ukiunganisha, sisi pia tutakuwa na nafasi kama watu ya Kilgoris, tukitaka kwenda Kericho, Nakuru ni shortcut pia, Your Excellency. Otherwise sitaki niseme mingi, nataka tu nikushukuru, ng'ang'ana na kazi, tunakuombea, tutakusaidia. Na wakati unakumbuka wengine wote, kuna ndugu yetu ameongea hapa anaitwa Seitai. Unajua mahali tulitoana na yeye, Your Excellency, mlitoana na yeye. Hata kumbuka yeye. Wakati mmoja alifungwa na akitoka akawa na stroke akapelekwa hospitali na bado anahangaika. So wewe angalia mambo yake na sisi tutashukuru. Otherwise asanteni sana, lakini watu ya Kilgoris, Your Excellency, hii ni watu yako. Pea hawa kila kitu venye watu wameomba. Pea kila kitu. Hii ni watu walisimama na wewe kwa ukali na unajua. Kwanza hii watu ya Enosaen, hii area hii yote hii ya Kijani, hii ni watu yako ya ndani na ni neighbors yako. Kila kitu, pea kila kitu. Yeah, so that God also will bless you. Otherwise asanteni sana. Mungu akubariki.
Haya, sasa ningependa kumkaribisha Mheshimiwa Gabriel Tongoyo, mbunge wa Narok West na chairman wa security katika bunge. Emoshoki Njole Tongoyo nkaik sinye.
Asante sana Mheshimiwa Sunkuli. Basi Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Her Excellency Mama Rachel, Waziri.